Kitu ya kwanza, mimi siku nilienda town, nilienda na nikapea Boniface Mwangi na Anifa warning ya kwamba wasitumie story ya Boniface nani Ojwang kuenda parliament kuenda kuzuia Mbadi kusoma budget, kwa sababu sisi kama community hatujawahi pata nafasi ya kusoma budget Kenya hii na tumesoma. So ni mara yetu ya kwanza tulikuwa tunaenda kusoma budget, lazima tu support mtu wetu Mbadi asome budget. But si kusema ya kwamba nitalead vijana wazuie vijana ambao wanakuja kutafuta justice kwa kijana mwenzao tu ambaye aliuliwa, kwa sababu mimi pia Gaucho nishapitia, ni Mungu tu alinisaidia. Hao vijana wako ni wa sel na nilipambana nao, ambao waliletewa vijana 60 wakuja wanipige cell pale Kileleshwa mbele ya OCS na mbele ya OCPD, unaona? So singekataa ya kwamba lazima watafute justice. So mimi hapo naweza sema ya kwamba watu wali misunderstand kwa hiyo story nini, but sikuzuia kijana yote kukuja kuandamana. Ile mambo ya gari kuchomwa, mimi sina habari juu hata mwenye gari angeshaandika statement aniite ya kwamba Gaucho ulichoma gari yangu. Mtu wa kwanza kuniandikia message ya mambo ya gari kuchomwa ilikuwa mama yangu, Mama Ida, hakukuwa Kenya. Aliniantext akaniuliza, kijana yangu Gaucho, unaweza enda kuchoma gari? Nikamuuliza, mam, vile wewe unanijua naweza fanya kitu kama hiyo? Akaniambia, kijana yangu, I believe in you, hauwezi fanya kitu kama hiyo. Na huyo ndio mtu
Objection, Gaucho.
Lakini kitu iko
naweza omba msamaha.
Objection, Gaucho.
Mr. Gaucho, kitu iko Mr.
Nikimaliza nikirudi kwa hii swali yako
Gaucho ni hivi.
Gaucho, gari zenyewe
ya mambo ya
Mimi kitu iko Mr.
mulinunua yenyewe. Mwenye gari ni wewe, si mulinunua, mnanunua.
Gaucho ni kwamba wewe ulikuwa unakuja na pikipiki imebeba watu watatu watatu, ukionekana kwa ile video, na hiyo video wewe ulikuwa pikipiki hiyo ulikuwa umebebwa nyuma, ulitoa shati na ukasherekea sana ile one.
nimeshajibu hiyo, nimeshajibu hiyo, ndio nimesema nishajibu. Nilikuwa sikutoa shati, nilikuwa na shati, sikukuwa na jacket, nilikuwa na shati.
Ulikuwa bila, kuna pahali ulisimama na pullover.
So mimi siwezi mimi ni mtu nitakuwa MP.
Hizo video bado ziko. Wajua Gaucho, unasahau Gaucho, unasahau kuwa kuna video ziko,
Mimi ni mtu nilikuwa na nataka kuwa MP ama senator, siwezi toa. Si umeshauliza swali na mimi ndio umeniuliza. Nimesema nilikuwa
video ziko, video ziko Gaucho.
Gaucho, niko na swali.
si nimalize ukishaniuliza.
Yeah.
So mimi kitu ya kwanza siwezi toa kifua tupu kwa sababu mimi nitakuwa MP ama senator.
Okay.
So kama uliona mtu alitoa nguo ni mtu mwingine utatoa video nione. Mambo ya pili umesema ya kwamba eti mimi na Raila akishindwa na Ruto tutakubali kuachilia ama nini? Kitu ya kwanza, Raila ambayo ni baba yangu, ambayo mimi ni follower wake, mimi ni disciple wake, hajatuambia kama 2027 ata support Ruto. Kitu alifanya ya kwamba kwa sahii tuko kwa broad based government ambayo tuko na government na unaona, lakini haja declare ya kwamba in 2027 tuta support Ruto, na akideclare ya kwamba tunaenda kusupport Ruto, tunajua pattern ya kura. Unajua uzuri yao vijana sahii bado wanashughulika na maandamano, hawachukui kura, hawachukui ID juu wamekuja wamepata kitu ingine ya kwamba au ukitaka followers TikTok na Facebook ni Ruto must go one time, unapata likes na watu wanakufuata. Unaona, sasa hiyo hao wanashughulika na mambo ya one time, one time. Wale wazee wamekuwa sasa hivi wanashughulika na kuchukua ID na wanashughulika na kuchukua kura. So ile siku ya hao vijana, mimi nimesimama 3 times, 2013, 2017, 2022 nilishindwa na kura 7. Vijana wengi wapigangi kura. Hiyo siku ya kura ametoka kwa club, amefika saa 12 anapata line refu, anaenda kulala, akirudi anapata kura inataka kuhesabika, anakuja kusema eti watu waharibu. Kama wata change system ni sawa, lakini mimi nasema ya kwamba kama watashinda, kama Raila Odinga akisema ya kwamba ni Ruto, then tunajua hiyo mto tutavuka tukifika hiyo wakati. But we ambao umejua system, jueni mzee, saa zingine kuniliko, unajua system na kura vile inapigwa kwa Kenya. Boss, eti Odinga na back William Ruto for presidency. Raila Odinga na back Ruto for presidency. Wako pale na Musalia Mudavadi Wetangula. Juu mimi nataka nikuambie chances ziko juu Matiang'i huyo akuwe na Raila, akuwe na hiyo team. Kama Raila Odinga atakuwa, hiyo ni story nyingine. But Raila Odinga anacheza midfield ya William Ruto. Eti anatafutia Ruto ball. Ai, jamani. Eh? Kwani siko jinsi ya Raila na iko jinsi ya Uhuru na iko jinsi ya Gachagua na iko jinsi ya Kalonzo. Jinsi yote si ya nani? Si ya hao wanasema Ruto must go. So usijifanye ni kama hujui system ya politics ya kura vile inapigwa. In 1992 Moi alirealize ya kwamba Wajaluo wakiungana na Oginga akiungana na Matiba hata succeed. Alifanya nini? Aliwa divide. Tukakuwa na Ford Kenya na Ford Asili. Moi angeenda 1992. So unataka kuniambia eti leo Raila Odinga ako na Rift Valley na Ruto ako na Western na Northeastern huko juu na hapa chini boyfriend eti yao. Saa zingine sijui, but kwa sahii tuko kwa broad base 2027 tutaongea huko mbele. Wakishinda watachukua.
Lakini Raila Odinga akisupport William Ruto, tutajua hiyo story iko mbele.
Gaucho, Gaucho, niko na swali. Kwanza, swali ya kwanza ni kitu umeongea ya mwisho, tulikuwa tunaenda ati mtu wetu asome, lazima mtu wetu angesoma kwa mara ya kwanza. Kwa hii karne tumefika, sikatai ukabila bado iko, lakini bado uko na nguvu. We kama kijana mwenye tunaona hapo mbele, bado uko na nguvu ya kusema mtu wetu, hiyo kitu kwanza, mtu wetu, kwa hii miaka tunaenda. Then kitu ingine ya pili umesema sijui Raila alikupigia simu akakwambia biashara zitaharibika. Gaucho, ukiongoza maandamano, biashara hazikukuwa zinaharibika. Kuna maandamano mlifanya hizo saidi za hii SGR ikiundwa, hii expressway ikiundwa, hii expressway ikiundwa, hiyo maandamano mlifanya hiyo saidi ya Mlolongo, sikatai huku kwa, but your influence ilikuwa too strong na grupu yako ile ya Jeevanjee, vitu zenye mliharibu, hiyo haikukuwa biashara. Maandamano jinsi wanafanya saa hizi biashara zinaharibika, sikatai, hata mi nakwanga mmoja wao, nakwanga tao, biashara zinaharibika. Unataka kusema maandamano yenyu, na kwanza yenyu ilikuwa too tough to an extent, mlikuwa mnatoa mpaka mnaingia mpaka kwa mochari. Nyinyi mmechoma mpaka ma police station. Hakuna penye Gen Z wamechoma police station. Gen Z hao kitu walifanya ni kuchoma ofisi ya Sakaja, which is Sakaja amekuwa too much, hatuelewi kama vijana tulichagua Sakaja kama vijana na ile style yake ya gota, tukaona huyu ni morio wetu, lazima tusimame na yeye. Unaona, sai Sakaja ametugeuka, mbona si tusimgeuke? Aya, sai wakati Gachagua anaongea, the reason why tunapenda Gachagua for now, nyi mtamuita mwenda wazimu, but Gachagua anatuambia ukweli. Nyinyi kitu mna force ni ile mna force ati mtu mwingine akishinda hamtapeana panga, na mtu akisema hivyo mnaanza kusema oh, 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 oh. Huyo Raila akisimama utaanza kutusi Ruto 2027 tukiingia campaign utaanza kutusi Ruto. We nakujua, I have known you for long.
Hiyo ni ukweli, ni ukweli.
Utaanza kutusi Ruto na huyu jamaa wenyu huyu Sifuna, which is bado ni wetu, huyu Sifuna ya ashasema hawezi support Ruto, so itabidi 2027 mfukuze, atujoin sisi tusimame venye tunataka hivyo, hata kama hatuna kiongozi. Then majensi hatuna time ya kucreate group yenye itaharibu government. Hiyo ni maneno mnatumia ya nchi zingine, ati oh, kutatokea group ikuje ifanye nini ifanye nini itoke tuharibu nchi yetu. Nchi yetu iwezi haribika, ni vitu tu mbili tatu tunahitaji ende straight. Na hata we Gaucho unajua, si ati unalambishwa pesa ya serikali kidogo tugeuke. Umekuwa mtu wetu. Hata mimi nikikutana na wewe ukue ODM ukue wapi, I will still respect you. Umekuwa mtu wetu, hatujaachana hivyo. We ni legend kwa maandamano.
Sasa
Usitugeuke juu umelambishwa kidogo baba. Hmm?
sasa
Swali niyo ya kusema kwanza, kwa hii miaka tumefika, bado Gaucho ako na nguvu ya kusema lazima mtu wetu angesoma budget, hata kama hiyo budget inamuumiza. Hmm? Ingine niyo ya kusema mtu akiwa kwa serikali lazima atugeuke kabisa, tuone kabisa kijana wetu wa Kibera ametugeuka. Niyo tu.
Okay, mimi kitu ya kwanza ndugu yangu,
Shahidi, niachie just for one minute nimjibu ndugu yangu Gaucho kabla hii mada haijatoka.
ni kwanza nimalize hii story ya huyu
Shahidi, please. Host. Okay.
ndugu yangu. Kitu ya kwanza mimi sijageuka mtu ama tujageuka mtu, na mimi sijasema ya kwamba eti maandamano haifai kwa sababu eti mnaenda eti Gen Z wanaharibu ama ni mimi kitu nimejaribu kusema ya kwamba hii story ya kwamba eti tuende tuchukue State House, eti leo Ruto atoke. Ruto akitoka obvious mtu wanachukua nchi leo ni wanajeshi. Unaona? Mtu anachukua nchi leo ni wanajeshi. Na mahali popote jeshi imeingililia, jeshi hawana tear gas, hawana maji, yao ni guruneti na wanawekanga sheria zao. Wanaweza sema by 5 mmelala, hautaamuka juu eti ulikuwa umepigana, eti wewe ulikuwa Gen Z. Ya pili, mali jeshi wamekuja, hao ndio wataunda election yao siku wanataka. Unaona? Angalia nchi zote ambayo inaongozwa na imechukuliwa na wanajeshi, kama ni hiyo nchi ina run. Ya pili, hii story ambayo watu wanasema ya kwamba leo eti wengine wanasema wengine ndio wanatoka mtaa wanakuja kuharibu. Hii story ya watu kuletwa kama business community Ilianza wakati wa Kibaki, walikuwa wanaleta vijana wengine na nguo, wanasema hao ni business community, wataki supporters wa Odinga waingie town. Wakati ya Uhuru ilikuwa kikundi ilikuwa na kujanga wamevaa combat na wanapewa security na polisi, wakisema sisi tusiingie town, tunaharibu biashara yao. So leo unapata wamegeuka, wanakuja kuwekelea mtu kama Gaucho eti yeye amenini zile vitu unafanya leo, kesho itakugeuka wewe, na usiwekee watu wengine lawama. Na mimi nasema ya kwamba hii story ya mtu wetu, kama hao watu wanasema eti government ya Ruto ni mbaya, waambie Kabogo atoke, waambie nani, waambie nani Lee Kinyanjui atoke kwa hiyo serikali ya Ruto, waambie hao viongozi wote kutoka Central ambayo wako kwa cabinet ya Ruto watoke. Wakiongeanga wanaongeanga tu Joho ODM waliingia kwa serikali Oparanya, Ali Hassan Joho, sijui Opiyo Wandayi, hawaongelelei watu wao. That's why nimesema waliandamana juzi juu ule jamaa alikufa Ojwang. Wakaandamana mpaka ule Mnandi aka step down. Juzi nani akipigwa risasi Kanja alikuwa kwa nini? Hawajaandamana pia Kanja atoke. Wamenyamaza sasa hapo inaguswa tu juu juu. So watu wanajifanya pande hii wanajifanya wanawasaidia na pande hii wana protect nini yao. Unaona? So that's why mimi nasema ya kwamba bado story ya mtu wetu bado iko. Na that's why Ruto alirealize akaweka Oparanya. Sasa hiyo Oparanya na Mudavadi hautasikia maandamano iko Kakamega, iko Vihiga, iko Busia. Hautasikia maandamano iko Coast. Juu Amason Kingi, Aisha Juma, ama Rosan ule Hassan Sarai wako kwa serikali. Unaona? Sasa mali shida iko Kisii community hawakupata mtu strong kwa sababu last election wakati wa serikali ya Uhuru, Kisii walikuwa powerful sana kwa serikali ya Uhuru through Matiang'i. Hawajapata mtu, that's why wanafeel ya kwamba wako nje. Leo kama wanaweza pata mtu strong, hautawapata kama wanapanga kitu kama hiyo. So Ruto alikuwa mjanja, that's why aliweka hao watu. Na hao watu utajua impact yao election ikifika 2027. That's why naambia hao vijana kama wako serious wanataka kutoa Ruto, wajipange na kuchukua kura sahihi, wasi concentrate na maandamano na kutafuta likes TikTok, Twitter na Facebook. Jiita kupiga kura.
Yes, my sister host Shahidi. Habari ya leo ndugu zangu wa Kenya, narudia tena pale pale every day. Unaona hizi mentality ambazo kwamba tuko nazo, hebu turudi katika dini, uangalie ile dini nimekwambia vipi. Gaucho ndugu yangu, wewe at this moment in time unatuambia ya kwamba Raila akija akisema ya kwamba anatoka kwa Ruto, hapo ndio wewe nawe utatoka, eh? But in the meantime, as long as Raila yuko na Ruto, na wewe nawe uko kwa Ruto. So hizi mentality, hii mentality ya kuangalia wanasiasa.
Sorry, nilikuwa naongea na mtu.
Ngoja nimalize Gaucho, ngoja.
Sijakusika bro. Ungerudia, nilikuwa naongea na mtu kwa simu.
Hapana, ngoja nimalize.
Ndio nasema rudia, sijakusikia.
Sasa wewe ukinyamaza nikiongea utasikia huko nilipoongea.
Nilikuwa naongea na mtu na simu, nilikuwa nataka kumpea nilikuwa namuuliza alikuwa anatoka nyumbani.
Hapana. Hata mimi pia niko na haraka, please wait.
Sija kunini, nilikuwa nasema tu.
Nimesema ndugu zangu, hizi mentality ambazo kwamba tuko nazo, Gaucho my brother, hizi mentality za wanasiasa ambazo kwamba tumejaza katika akili zetu tuzitoe. At the end, nawaambia mimi zitatudhuru sisi wenyewe, kwa sababu at the end of the day wao unasema ulikuwa unapigiwa simu sijui na Mama Ida sijui na nani, na mimi napigiwa simu na Ruto, lakini at the end of the day maisha yangu iko kwenye shovel. Mungu mwenyewe, twendeni kwenye dini sasa, wachana na siasa. Mungu mwenyewe, hata wale manabii waliokuja walikuwa wakifanya mambo na wakikosea, wale wafuasi wakiwauliza, my prophet, mbona hapa umetuambia hivi na leo unafanya vile? Wakisema we are humans, we are bound to forget, we are bound to go wrong. Mimi nakwambia Gaucho, my brother, wacha nikwambie kuhusiana na Raila. Wao unasema Raila is your dad. Mimi nasema Raila is more than a dad to me. I believe I'm much older than you. Raila Was a dad of my father, well, a brother of my father. I'm over 50. Raila alikuwa anakuja nyumbani, that's how I met Raila in our house in Coast. Raila akiwa akina anakuja London, alikuwa anakuja mpaka kwenye nyumba yangu. Raila would have made a very good leader of Kenya. The only problem ni wale watu ambao kwamba wamekwenda on his side, wale watu waliokwenda pembeni zake, wale wameinfiltrate, wamempatia maongozo ambayo kwamba wamempatia. Ndugu yangu Gaucho, mimi wewe nakuuliza, hebu niulize, hii community yetu ya Wajaluo imebenefit na kitu gani kuingia kwa Raila katika munaita sijui double government, sijui broad base?
Nakusikia.
Hakuna, hakuna tulichopata. Nizungumze labda kama Mjaluo, hakuna
Kwa nini unajiuliza swali na unasema tena kuna?
ushuru. Ngoja nimalize, utaniuliza baadaye. Ushuru umepanda, ushuru umepanda. Ingekuwa ni vyema sana kama Raila angeingia katikati akakataa hii bill, hii budget. Wewe unasema ya kwamba kwa sababu ni mara yetu ya kwanza sisi Wajaluo tumepata kusomewa budget na mtu wetu katika bunge. So what? What difference does that make? Pesa zinapotezwa bure bure na Ruto na wanasiasa waliomjoin Ruto wote wamenyamaza. Halafu wewe Gaucho unasema sisi tumemsapoti huyu chancellor wetu kwa sababu Wajaluo hatujapata mtu kutusomea budget, ni mara yetu ya kwanza. Gaucho, my friend, you are becoming a laughing stock. Mimi sizungumzii mtu kumsapoti mwanasiasa yoyote. Mwanasiasa yule unayetaka kumsupport, wewe msupport. That is good for you, it is your own right. Ninachokisema, yes, hawajanufaika, lakini sasa sijamaliza. I just need another minute to clear up. Yes, that's the topic, Madam Host. Mimi nimeomba juu, yes, nimeomba just an extra minute. Just an extra minute. No, I'm not giving a submission. Nimesema tu, nimesema kama vijana tunataka kuvote yule mwanasiasa tunataka to vote. It is as simple as that. Lakini let's put our country into consideration, not the politicians into consideration. Just that.
So ameuliza tu hiyo swali moja, si ndio? Nataka kuambia move zote ambayo Raila amemake imetusaidia wapi kama community. In 1997 amekuja akajoin Moi in 1998, ikakuwa KANU na NDP kamaja, LDP, NDP kama NDP kamaja, ikakuwa New KANU, tukapata City of Kisumu. In 2002 wakati tuli nini Kibaki tosha, ndio tukakuja tukapata airport, tukapata Kisumu Airport. Wakati tumekuja 2007 after vita, Raila Odinga kaungana na Kibaki nusu mkati, ndio tukapata county government, tukakuwa na county government ambayo watu walikuwa wanasema ni majimbo. Raila Odinga analeta majimbo Kenya hii, unaona, tukapata county government kama Ruto mwenyewe alikuwa na kampeni ya no. Leo tuko na county government kwa 47 counties. Nataka kuambia vile sisi kama community tuna succeed na moves za Raila. Raila akijoin Uhuru Muigai Kenyatta, akisalamia Uhuru Kenyatta, watu wakisema ni handshake check. Tukapata saa hii tuko na Kisumu Port. Tuko na Kisumu Port ambayo Uhuru aliwacha ikifanya nini? Ikiendelea kujengwa. Na tukakuwa na Hizi ma affordable houses zilianza kufanywa nini? Kujengwa in Kisumu. Hii nini ya Uhuru, Raila Odinga na William Ruto. Leo tuko na hospitali kama Kenyatta Referral tumepata. Sasa si lazima mtu akigonjeka kutoka Homa Bay, Migori, Siaya lazima kuje Kenyatta Hospital. Tuko na hospitali sasa ambayo inaendelea, imewekwa vifaa ambayo inatakana huko Kisumu. Vile tunaongea saa hii iko roads ambao tunapata. Vile tunaongea saa hii. Vile tunaongea saa hii Kisumu Airport inaenda kupanuliwa ikuwe kubwa. Vile tunaongea hii saa hii Homa Bay Airport inaenda kufunguliwa ikuwe tena kubwa. Vile tunaongea saa hii Kisumu as county iko Siaya, Migori, wapi mambo ya miwa nini, iko pesa ambayo imewekwa kwa mambo ya sukari. So hakuna move yoyote Raila Odinga ashawahi make ambayo tujafaidika kama sisi community na kama nini yake, unaona, kama watu wake. So wale wanalaumu Raila Odinga kwa move ambayo ana make imetusaidia kama community, unaona. So yes, wengine lazima walie, na that's why iko watu wanalia kwa sababu wanaona ya kwamba iko vitu Ruto ana pump. Unajua iko watu walikuwa wanapiga kura lakini wanatreatiwa as in, wakati Gachagua alikuwa kwa power alikuwa anasema maendeleo unapewa kama shares kulingana vile umeperform na kura yako. Inamaanisha Ukambani ingepata maendeleo, Coast ambayo ilivote Raila Odinga ingepata maendeleo vile inatakana, Nyanza ingepata maendeleo vile inatakana, Western ingepata maendeleo vile inatakana, Central ingepata maendeleo sana, alikotaka Central na Rift Valley kwa sababu hao ndio walikuwa main nini ya nini. But saa hii mimi nataka nikuambie malipo move yote Raila Odinga amemake since aingie kusimama president in 1997, sisi kama community tumesucceed through Raila Amolo Odinga. That's why mimi Raila Odinga akiniambia niruke kutoka KICC siulizi. Lakini ni kitu iko mrembo, usijali, ni kitu iko mpaka leo. Kitu ya kwanza, hii si story ya Nyanza peke yake. Kama county, wakati Raila Odinga alisema tukuwe na county government, mpaka Murang'a, Nyeri, Kiambu iko na county ambao walikataa. Walisema Raila Odinga analeta majimbo eti kila area ikuwe na nini yake, lakini leo ukienda mpaka kwa kina Ruto ambaye alikuwa anasema isikue, leo hata yeye mwenyewe hawezi kubali ya kwamba county government ivunjwe. Unaona? Ya pili, saa hii hata Kakamega tuko na airport. Tulipata wakati Uhuru. Kakamega iko ni Kakamega ama ni gani? Iko airport. Ukitoka si unaendaga mara moja kama ile chota ya Migori na Homa Bay. Haifanyi sahi. Haya, ukienda Coast Uhuru Muigai Kenyatta kabla atoke power alitoa port. Unajua kitu ya kwanza, Raila Odinga anaweza tetea Western Region na kama unaona kama saa hii kabla Raila Odinga ingie kwa government tulikuwa na Wetangula na tulikuwa na Musalia Mudavadi, unaona. Lakini kwa saa hii naweza sema ya kwamba Ruto ameweka mpango mzuri kuhusu Mumias na Nzoia Sugar, unaona. So juu hiyo ndio nini kubwa sana Western Kenya, unaona. Haya, tukirudi Coast, Uhuru Kenyatta kabla toke kwa power alitoa port Mombasa akaleta Naivasha. Ruto akichukua power alirudisha hiyo port akarudisha wapi? Mombasa. Lakini ukiangalia target yao ilikuwa ya kwamba port ya Mombasa ikuje kuwe hapa Naivasha ili wasaidie. Sisi kama jamii tulikuwa natoa samaki nini, lakini main company kubwa ya samaki ilikuwa Thika. Sisi tunatoa Kanywele huko na tunatoa samaki pale na 500 na inakuja kuuzwa huko na 1,000.
So Western Kenya nafikiri tutafaidika kwa hii serikali ya Ruto.
Niko na swali na nataka kuuliza Gaucho, nikuulize zile pesa zinatumika kwa maendeleo for development ya hizo barabara, hospitali, nini unasema ni za zinatoka wapi?
Yawa. Sasa hiyo ni kama ulize eti ulize mtu eti hii chakula vile umekula hivi na tumbo yako ikifura, ukioga unaenda kukuja.
Yeah? Sikia Gaucho, wacha nikusaidie, wacha nikusaidie hapo, wacha nikusaidie hapo wacha nikusaidie.
Inatoka kwa wananchi, si pesa. Hizi pesa inatoka kwa wananchi.
Wacha nikusaidie. Unajua sisi wananchi ndio tunajikosea. Hizi development projects zenye zinafanywa, si ni tax ile wanatoa kwa kila mwananchi na hakuna mwenye halipi.